Saa ya Ukombozi. Saa ya Ukombozi inaletwa kwako na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Nabii huyu amekuwa msaada mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza,
Huyo anatembea, huyo anatembea, huyo aliyekuwa atembea anatembea. Bila magongo.
unabii
Kuna mtu anaitumia nyota yako pasipo kujua. Wakati nakuangalia hapa naona usiku umekuwa unaota ndoto nyingi, unahesabu hela. Hela, fedha.
Amen.
Ni kweli?
na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya nguvu za giza,
Chukua!
laana, majini, mizimu, mapepo,
Nyota yake iko wapi? Ilete, irudishe. Iko wapi nyota yake?
Anachukua nyota yangu, anafanyia kwa ng'ombe.
Anafanyaje nyota?
Anataka utajiri wa ng'ombe.
Mlete, njoo, ilete nyota huko wewe.
ikiwemo uchawi. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, naamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Karibu.
Nimesemaje? Iko tofauti kati ya ardhi ya Israeli na ardhi ya Tanzania. Tofauti iko kiroho. Ipo katika ulimwengu wa roho. Israeli ni nchi ya ajabu sana. Israeli ni nchi ambayo ina milima milima na mawe mawe. Hakuna ardhi yenye rutuba kama ya kwetu. Israeli wananunua maji. Yaani wananunua maji kwenye nchi zingine, wanaleta maji kwenye nchi yao. Israeli hiyo. Lakini Israeli inastawi machungwa kuliko ni nchi yote duniani. Pamoja ni nchi imejaa miamba miamba Israeli. Mtu mmoja akasema, Myahudi mmoja akasema, jamani, ikiwezekana tubadilishane nchi. Mtupe ardhi yenu, si tuwape Israeli. Kwa sababu wanashangaa nini kinachofanya Watanzania wastajirike na ardhi yote wanayo. Tatizo, kuna laana kwenye ardhi. Na utakataa, nakwambia kuna laana kwenye ardhi. Tutaikomboa kwa damu ya Yesu, tutaivunja kwa damu ya Yesu. Kuna siri ajabu sana. Iko tofauti. Ile ardhi ya Wayahudi na ardhi ya kwetu tofauti. Tofauti yake ni katika ulimwengu wa roho. Biblia inaeleza wazi. Zekaria sura ile ya 8 mstari wa 12. Zekaria 8:12. Zekaria 8:12. Anasemaje? Zekaria 8:12. Umepata? Au nikupe wiki moja? Zekaria 8:12 anasemaje? Kwa maana itakuwako mbegu ya amani. Kwa maana itakuwako nini? Itakuwako nini? Kwa maana itakuwako mbegu ya amani. Mzabibu utatoa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, na hizo mbingu zitatoa umande wake, nami nitawarithisha mabaki ya watu hawa vitu hivi vyote. Nayo ardhi itatoa nini? Mazao yake. Laana ile ya Adam na Kaini, Mungu akasema ardhi haitakupa mazao yake. Hapa anatengua, anatoa ahadi ya baraka kwamba ardhi itatoa mazao yake. Sema amina. Kama imekuwa ardhi haitoi mazao, pokea ili andiko, unabii huu, ahadi ya Mungu itimie kwenye Zekaria 8 ngapi? 12. Ardhi itoe mazao yake kwa jina la Yesu. Sema amina. Kule Mungu anamwambia Kaini, anamwambia ardhi haitakupa mazao yake. Lakini Mungu anakuja kutoa ahadi, anasema ardhi itakupa mazao yake. Leo, baada ya leo, utakaponyosha mikono, utakaposhika jembe, Utakapopanda mbegu, utakapokanyaga kwenye shamba, hilo shamba litakupa mazao kwa jina la Yesu. Naongea na wale wakulima matajiri, ardhi itakupa mazao kwa jina la Yesu. Sema Jesus. Sema inawezekana. Angalia, kumbe kuna uwezekano wa ardhi ikakupa mazao. Laana inasema ardhi haitakupa mazao, lakini hapa Mungu anasema ardhi itakupa mazao. Unafahamu habari ya Isaka? Isaka wakati wa kiangazi, wakati wa ukame, alipanda kipimo kimoja akapata mara 100. Hao ni watu waliobarikiwa. Huo ndio upako wa kulima. Nasema ndio upako wa kilimo. Pokea upako wa kilimo kwa jina la Yesu. Pokea upako wa kilimo kwa jina la Yesu. Mama mmoja jirani yangu, mjomba wake alikuwa na trekta, akaenda kulima heka 50. Alivolima heka 50, mwaka huo ndio jua liliongezeka kuwaka. Akalima kodisha matrek, ile kodi of course ya kukodisha ilikuwa ni trekta la bure. Kwa hiyo ikawa ni shida, jua liliwaka mara mbili zaidi. Mbegu zote akapata hasara kulima heka 50, kupanda mbegu heka 50, it's very expensive, ikawa ni hasara. Yule mama mpaka leo hataki tena ukimwambia habari ya mashamba. Nini? Ardhi haikumpa mazao. Sema leo nafunguliwa kwa jina la Yesu. Angalia mfano, unapeleka mwanao kwenye shule iliyozindikwa. Unapeleka mwanao kwenye shule iliyofanyaje? Shule iliyozindikwa. Shangaa, mara watoto wanapata degedege ya ajabu. Nini? Kumbe kwenye ile shule kuna kitu kilifanyika. Ndio maana wapendwa, fungueni shule. Amina. Fungueni vyuo vikuu. Songeni mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa sauti kubwa. Tatizo wapendwa, tuko nyuma, tunalishwa mpaka visivyofaa. Tunapaswa kuwa na mahoteli yetu. Maana you never know unapoenda kula nyama unachanganyiwa na kitu gani. Hujanielewa? Vipo hivi vitu. You never know huyu anayechukua mkono wako kuanza kukusuka nywele, ana mkono wake amepanga kitu gani? Unaenda mahali mtu kabla kukushika kichwa anaingia mahali anashika dawa, anashika dawa, anashika dawa. Ndio anakamata kichwa chako anaanza kukusuka. Dawa eti urudi tena, urudi dawa ya kukurudisha tena, unasukwa. Hajakwambia, you never know. Hujui huyu anayekunyoa nywele, hizo nywele akimaliza anazipeleka wapi? Mungu anajua mwenyewe. Lakini tungekuwa na saluni za wapendwa, amina. Tungekuwa na masupermarket, mahoteli ya wapendwa, mashule ya wapendwa, oh, ingependeza. Sema amina. Pokea upako kuwa na supermarket, hoteli, machuo, vio. Oh my God, ungesema amen ingetokea. Sema amina. Haiwezekani wapendwa tuendelee kuwa machinga, haiwezekani. Mungu lazima atainua watu hapa kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atainua watu wenye nguvu. Utakuwa na uwezo wa kujenga kama ile Rock City Shopping Mall, mtu mmoja. Sema napokea upako huo kwa jina la Yesu. Unajua nabii akishatamka ni tayari kashaachilia. Unaweza ukadaka unabii huo mama pale, ukaenda ukapiga picha ile shopping mall ile, ukasema ipo siku mimi nitajenga. Yule baba pale. Yes. Baraka zako zipo kwenye mdomo wangu. Sema amina. Kile mimi nachotamka wewe unakipokea, unakiamini, unakifanyia kazi. Ipo siku inakuwa. Nasema mtu mmoja atajenga sio kama mini supermarket. Yaani unajenga shopping mall kama ya Rock City au Mlimani City pale. Mtu mmoja apokee, unabii unatembea, unabii unaenda. Nani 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 apokee unabii huu? Hamna. Mungu atendaye mambo magumu.
Nasema namtumikia Mungu anayefanya vitu vigumu. Oh my God. Woo. Sikiliza. Inafika mahali unaenda, Roho wa Mungu ananiambia wazi kwamba itafika mahali viwanda vya China kwa mwezi mmoja, miezi 6 vitatengeneza oda yako tu wewe. Hujasema amen kwa sababu uamini kama utatoka kwenye umachinga. Yaani miezi 6 viwanda vinatengeneza bidhaa yako. Huyu Mungu wa hii madhabahu ni Mungu mkuu sana. Ila tatizo tumemzoea. Woo! Fire! Shule unapeleka mwanao imezindikwa, imetambikiwa. Anapelekwa mganga. Anachinja ng'ombe na kuku na fisi. Na mwanao anasoma kwenye ile shule pale. Atapata degree ambayo haitakaimsaidia. Lakini mwanao akienda shule, mpe mafuta upako. Anamwaga darasani, anamwaga kwenye bweni, anamwaga, anavunja, anavunja, anabomoa. Atafaulu, atafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema inawezekana. Angalia mwanao, mmeoana vizuri, mmehamia kwenye nyumba, mkazaa watoto. Kumbe mmezaa watoto kwenye nyumba iliyolaaniwa. Mmezaa watoto kwenye nyumba ambayo imezindikwa. Chini kuna kichwa cha mtu huko chini, na umezaa watoto wako pale. Hebu jaribu kuwaza kama wewe hapo umezaa watoto, ndio unashangaa unazaa watoto wanakuja kuwa na tabia ya ajabu sana. Kumbe nini? Kuna roho zipo kwenye zile nyumba zinafanya kazi. Iko nyumba moja maeneo ya hapa karibu karibu hapa, hiyo nyumba yoyote anayenunua lazima mtu afe. Uliza, uliza, uliza hapa hapa karibu tu hapa. Huyu anaijua huyu. Huyu anaijua kabisa, sio uongo. Yeyote anayenunua nyumba lazima mtu mmoja afe. Juzi kanunua, amenunua nyumba mtu na mke wake, mwanaume alikufa, Mwanaume akafa. Nyumba inaua jamani. Unaweza kaishi nyumba, kuna manyumba mengine waga wanakaa nyuki tu. Nilikuwa mtaa mmoja tu Dar es Salaam Street, Dar es Salaam Street. Nikaonyesha nyumba ipo katikati ya mji. Akihamia tu mpangaji, nyuki. Nyumba imebakia tu pagare. Kuna nyumba ambazo haziishi watu. Nitembelea Migombani kule maeneo ya Marangu wapi, naonyesha nyumba kubwa nzuri, lakini hamna mtu anakaa huko ndani. Ole wako tu uingie, unasikia watu wanaongea. Oh. Kesho naondoka. Iko nyumba moja hapa hapa juu hapa, mtaa wa Isamilo hapa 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 hapa. Hiyo nyumba mpendo wetu mmoja akanunua. Kila akiamka asubuhi, kama walikuwa wamepika nyama, nyama zote zimeisha. Na cha ajabu, akiamka asubuhi anakuta nyayo za rangi nyeupe za chokaa zimekanyaga kule ndani. Ilibidi ile nyumba akimbia aache, kaiacha mpaka leo, sijui kama ilikombolewa. Muulize nyumbani kwenu, nyumba yako ina vitu gani? Anasemaje? Mimi sikiliza, nakupa tu maarifa, amina, ili ukasirike, ili ushtuke, uanze kuomba kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa unashangaa unaishi kwenye nyumba iliyolaaniwa, nyumba iliyojaa mazindiko. Na unaanza kushangaa watoto wako wanakuwa na tabia za ajabu. Nini? Kumbe kuna roho zinafanya kazi kwenye ile nyumba. Kitu cha kwanza ni kufanya maombi ya rehema kwenye nyumba uliohamia au kwenye kituo cha biashara unachofanya au kwenye shamba. Fanya maombi ya rehema. Namba 2, fanya maombi ya kukomboa, maombi ya ukombozi. Komboa hiyo ardhi kwa damu ya Yesu. Amina. Namba 3, fanya maombi ya kuvunja maagano. Unasimama unatumia damu ya Yesu kuvunja maagano Huku umechukua mafuta unamwaga pale, kama ni chumvi au chochote kile Mungu anacho, hiyo ni maji. Unafanya maombi ya kuvunja maagano. Amina. Cha mwisho, tafuta sadaka, toa. Amen. Tafuta sadaka utoe. Usifanye mchezo. Usifanye mzaha kwenye ardhi unayoishi. Kwa sababu maisha yako yote yako pale kwenye nyumba. Kwa ni lazima ufanye bidii kukomboa hiyo ardhi.
Ni
Usiku wa kupokea nguvu ya kwanza mwaka mpya 2018.
Ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2017.
Katika huduma ya ukombozi iliyopo Michungwani jijini Mwanza kuanzia saa 2 kamili usiku.
Kanisa la Ukombozi kwa Mataifa Yote
inakukaribisha katika mkesha mkubwa na wa kipekee wa kupokea nguvu ya kufanikiwa mwaka 2018.
Mkesha huu utaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii BJ Malisa.
Na katika safu ya waimbaji kutoka jijini Dar es Salaam atakuwepo
Ephraim Ezekiel.
Naona moto unashuka huo, unateketeza kazi za shetani. Naona moto unashuka huo, unateketeza kazi za shetani. Nauona moto,
naona moto unashuka huo, unateketeza kazi za shetani.
Nauona moto.
Kumbuka, ni mkesha wa kupokea nguvu kwa ajili ya mwaka 2018 katika kanisa la Ukombozi lililopo Michungwani jijini Mwanza kuanzia saa 2 kamili usiku.
Jinsi ya kufika: panda magari ya Nyashana mzunguko, shukia Nyashana stendi.
Na ukiwa unatokea mjini kati, panda magari ya N Center, shukia kituo cha maduka 9, ulizia kanisa la Ukombozi kwa Nabii BJ Malisa, utaelekezwa. Nyote mnakaribishwa.
Dada huyu alikuwa na hili tatizo la kutoka damu mfululizo kwa muda wa miaka 10. Yaani baada tu ya kuolewa na mume wake aliishi miezi 5, damu zikaanza kutoka mpaka mume wake akamwacha kwa ajili ya tatizo hilo kwa muda wa miaka 10 mfululizo. Pedi kama pedi zinazojulikana zilikuwa hazifai kitu na wala yani hata akizitumia ilikuwa yani haisaidii chochote. Alikuwa anatumia kanga. Ile kanga pia ilikuwa haiwezi kuzuilia. Hivyo alikuwa anachukua hii mifuko ya plastiki, wengine wanaita maarufu lambo. Ile kanga anaiweka pale kwenye lambo na ndio anaigeuza kuwa pedi, kwa sababu kanga peke yake ilikuwa haitoshelezi. Kwa hiyo alikuwa anatumia ile mifuko anaiweka pamoja na hiyo kanga aliyokuwa akiitumia ili kujizuia au kujihifadhi kwa muda wa miaka 10 mfululizo.
Miaka 10 mfululizo.
Ndio.
Mimi Jumapili nilikuja na hali ya nilikuwa natokwa na damu.
Zilikuwa zinatokaje?
Yaani zilikuwa zinatoka sana mabonge mabonge. Kiasi kwamba nilikuwa nikivaa nguo haishiki mpaka niweke na rambo ya mfuko kwa chini ya kitambaa.
Kwa muda gani imetoka hiyo damu?
Toka 2006 nilipoolewa.
Toka 2006.
Nilipokuja siku ya Jumapili.
Jumapili hii iliyopita.
Hiyo iliyoisha. Mtumishi wa Mungu akaniombea. Basi akasema kuanzia leo damu ikome, na mimi nikasema napokea uponyaji.
Amina.
Nilipoenda kukojoa likatoka bonge kubwa la damu. Toka hapo sikuona damu tena.
Haleluya, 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 haleluya. Tayari hiyo ni operation. Mungu anafanya vitu vigumu viwe rahisi. Amen. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu siweza kujua. Huyu dada hakujua kwamba haya mambo ni magumu, lakini Mungu amemuonyesha, ameyajua na ameshinda leo.
Ni usiku wa kupokea nguvu ya kwanza mwaka mpya 2018.
Ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2017.
Katika huduma ya ukombozi iliyopo Michungwani jijini Mwanza kuanzia saa 2 kamili usiku.
Kanisa la Ukombozi kwa Mataifa Yote
inakukaribisha katika mkesha mkubwa na wa kipekee wa kupokea nguvu ya kufanikiwa mwaka 2018.
Mkesha huu utaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii BJ Malisa.
Na katika safu ya waimbaji kutoka jijini Dar es Salaam atakuwepo
Ephraim Ezekiel.
Naona moto unashuka huo, unateketeza kazi za shetani. Naona moto unashuka huo, unateketeza kazi Za shetani. Nauona moto.
Naona moto unashuka huo, unateketeza kazi za shetani.
Nauona moto.
Kumbuka, ni mkesha wa kupokea nguvu kwa ajili ya mwaka 2018 katika kanisa la Ukombozi lililopo Michungwani jijini Mwanza kuanzia saa 2 kamili usiku.
Jinsi ya kufika: panda magari ya Nyashana mzunguko, shukia Nyashana stendi.
Na ukiwa unatokea mjini kati, panda magari ya N Center, shukia kituo cha maduka 9, ulizia kanisa la Ukombozi kwa Nabii BJ Malisa, utaelekezwa. Nyote mnakaribishwa.
Kwa jina naitwa Godfrey Bartolomeo Temba.
Ndio.
Nimetoka eneo la Mandu.
Ndio.
Nilikuja hapa kwa matatizo ya majini mahaba na uchumi.
Majini mahaba.
Ndio.
He, mwanaume.
Nilikuwa siwezi kukaa na mke.
Ulikuwa huwezi?
Kukaa na mke. Kila mke ninayemleta anaondoka bila kumpiga wala kumkorofisha chochote, anaondoka tu.
Rudia tena.
Nilikuwa na tatizo la majini mahaba. Nikioa mke anaondoka bila sababu yoyote ya msingi.
Wewe kabila gani vile?
Mimi ni Mchaga.
Okay.
Ndio.
Sauti yako imenifurahisha. Ulikuwa unasema una shida ya majini mahaba.
Jini mahaba. Jini mahaba. Na lilikuja kugundulika hapa baada ya kuwa nasikiliza Ukombozi, baadaye watu wanaombewa vizuri, nikasema hii redio inapatikana wapi? Nikauliza, nikauliza, nikaja kwa kupitia redio tu, nikaja mpaka hapa, afu nikakutana na wana maombi wakaniombea hapa, nilihudumiwa hapa hapa, nikaanguka hapa hivi. Baadaye wakanipeleka kule pembeni vizuri, wakaniuliza umejisikiaje? Nikawaeleza vizuri. Baada ya hapo nikawa nimefunguliwa. Nikawa hata nilisahau kuwaambia kwamba jamani, mimi nilikuwa navuta sigara, nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa navuta ugoro, nilikuwa navuta hata bangi.
Na ile mambo ingine ile.
Na, yani nilikuwa nakula hata mirungi, natafuna. Vikaondoka vyote ghafla, nilivyoondoka mahali hapa. Sikukutana tena na habari hiyo. Sikuona tena mpaka leo siku.
Say Jesus.
Jesus.
Pe Yesu makofi na vigelegele jamani. Unasema ulikuwa unatumia nini? Unatumia bangi?
Nilikuwa navuta sigara, navuta ugoro, na kunywa pombe za kila aina, vile viroba vile, sijui kama mnafahamu.
Vinapigwa marufuku.
Viroba nilikuwa natumia, bia kila aina natumia bila mpangilio. Nilitumia kweli, na bangi nilikuwa navuta, na uzinzi, nilikuwa mzinzi mimi.
Unafanyaje uzinzi?
Nilikuwa na rukaruka ovyo huko na mabinti.
Baada ya maombi nini imetokea?
Baada ya kuombewa, kila kitu kinachoitwa dhambi, uzinzi, kuvuta sigara, ugoro, bangi, viroba, vyote viliondoka kwa jina la Yesu.
Sema blood of Jesus. Yeah. Amen. Unaona nguvu ya madhabahu eh? Amen. Wacha nikwambie, nirudie tena. Mara nyingi nawaambia watu kwamba utafahamuje madhabahu ile ni ya kweli au kanisa la kweli ni lipi? Ni kwa kitu kimoja tu. Watu wanapokuja wabaya wanaacha mambo mabaya. Yaani hiyo ndio siri, kwa sababu shetani hawezi kumfanya mtu mbaya awe mzuri, kwa sababu shetani asili yake ni uovu.
Ni
usiku wa kupokea nguvu ya kwanza mwaka mpya 2018.
Ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2017.
Katika huduma ya ukombozi iliyopo Michungwani jijini Mwanza kuanzia saa 2 kamili usiku.
Kanisa la Ukombozi kwa mataifa yote
inakukaribisha katika mkesha mkubwa na wa kipekee wa kupokea nguvu ya kufanikiwa mwaka 2018.
Mkesha huu utaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii BJ Malisa.
Na katika safu ya waimbaji kutoka jijini Dar es Salaam atakuwepo
Ephraim Ezekiel.
Naona moto unashuka huo, unateketeza kazi za shetani. Naona moto unashuka huo, unateketeza kazi za shetani. Nauona moto,
naona moto unashuka huo,
Ni mkesha wa kupokea nguvu kwa ajili ya mwaka 2018 katika kanisa la Ukombozi lililopo Michungwani jijini Mwanza kuanzia saa 2 kamili usiku.
Jinsi ya kufika: panda magari ya Nyashana mzunguko, shukia Nyashana stendi.
Na ukiwa unatokea mjini kati, panda magari ya N Center, shukia kituo cha maduka 9, ulizia kanisa la Ukombozi kwa Nabii BJ Malisa, utaelekezwa. Nyote mnakaribishwa.
Mtu mmoja upande huku pale, umevaa nguo ya rangi kama ya njano hivi, umezaliwa mwezi wa 8, ni mwanamke, njoo nikusaidie. Upande huku. Ehe, pale pale. Network ya kinabii imekamata njano mwezi wa 8. Mwezi wa ngapi umezaliwa dada?
Mwezi wa 8.
Wa 8.
Ndio.
Ulikuwa umekaa wapi?
Pale.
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 Pale niliponyosha pale.
Ndio.
Mwezi wa 8. Na umevaa nini?
Gauni la njano.
Njano.
Ndio.
Imekuwaje mimi nimetaja mpaka nguo uliyovaa? Au nilikwambia ukae pale?
Hapana baba.
Imekuwaje?
Hapana, ni Roho Mtakatifu.
Sema leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu.
Sema leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu.
Hii ni ishara.
Hii ni ishara
kwamba leo ni siku yangu ya kubadilishwa maisha yangu katika jina la Yesu.
Kwa naomba sana leo. Nilikuwa naomba sana baba.
Unaomba nini? Unaomba
Naomba leo nione leo.
Nani akuone? Nani akuone?
Nione.
Sikiliza. Siku za kuomboleza zimekoma kwa jina la Yesu. Nasema siku za kuomboleza, the days of crying is over. Say amen. Nisikilize. Kuanzia leo. Oh. Ninaona mtu anakimbia. Mtu anakimbia. Huyu dada hawezi kaa na mtu. Hawezi kaa na mtu.
Kweli baba.
Mume wako yuko wapi?
Kila mwana anakufa.
Mume wako yuko wapi? Ongea kwa sauti.
Amefariki. Amefariki baba.
Mume wako?
Amefariki.
Mume amefariki.
Wa pili. Amefariki.
Kwa sababu nimekwambia naona anaondoka. Mtu anaondoka. Sikiliza. Wacha mimi nikwambie. Wacha nikwambie. Sema amina.
Amina. Amina.
Kinachokutesa kingine ni jina la bibi yako ulilopewa.
Jina la ukoo Kokushubira.
Naitwa?
Kokushubira.
Maana yake nini?
Vumilia.
Ni jina la nani hilo?
Sijui, nilipewa
Ulipewa la ukoo.
Ndio.
Kuanzia leo, kama yule mama alianza shilingi 10,000, na wewe haijalishi utaanza na nini. Amen. Kwa sababu namuona mambo mengi nikisema oh my God. Ibada kisha tuonane naye. Tumonyoshe mikono, tuvunje leo maskini, leo ya mizimu. Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Funguka kwa jina na kutenga na roho za mizimu, na kutenga na roho za uganga kuanzia leo. Wewe sio mali ya waganga tena. Nasema wewe sio mali ya waganga tena, sio mali ya waganga tena. Moto! Die!
Natumaini umebarikiwa na kipindi hiki. Ili kipindi hiki kiweze kuendelea kuwepo hewani, tafadhali toa sadaka yako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 0754 088 938 au kupitia benki ya CRDB, Kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations, account number 0150334627 800. Barikiwa.
Kwa huduma za kiroho na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Ungana nasi pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/Ukombozi Church.